Kikao cha dharura cha baraza la mawaziri la Burundi kinatarajiwa kufanyika hii leo mjini Bujumbura ili kujadili mustakabali wa taifa hilo siku tatu baada ya kifo cha ghafla cha Rais Pierre Nkurunziza. Maelezo zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Kikao hicho kitaongozwa na naibu rais wa Burundi Gaston Sindimwo. Duru kutoka serikali ililiambia shirika la habari la AFP kwamba kikao hicho kitajadili mchakato wa uongozi wa taifa kufuatia kifo cha ghafla cha Pierre Nkurunziza na serikali kuifahamisha rasmi korti ya katiba kuhusu pengo lililoachwa kwenye wadhifa wa urais. Nkurunziza aliyefariki Jumatano akiwa na umri wa miaka 55 alikuwa anajiandaa kumkabidhi madaraka rais mteule kutoka chama chake cha CNDD-FDD aliyechaguliwa mwezi uliopita, lakini kifo chake kimezua hofu kuhusu hatima ya kisiasa ya nchi hiyo ambayo ilishuhudia machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha wimbi la wakimbizi. Kwa mujibu wa katiba ya Burundi, spika wa bunge Pascal Nyabenda ndiye anayetakiwa kuapishwa kuongoza nchi kwa kipindi cha mpito hadi atakapoapishwa rais mteule mwezi Agosti. Hatua itakayofuatwa itachukuliwa sio na mawaziri bali na kamati ya dharura ambayo inajumuisha baadhi ya majenerali wa jeshi wenye ushawishi mkubwa, inaelezea duru hiyo ya serikali. Mmoja wa viongozi wa chama tawala cha CNDD-FDD ameliambia shirika la habari la AFP kwamba serikali inatarajia kuharakisha sherehe za kuapishwa kwa rais mteule badala ya kuweko na kipindi cha mpito. Licha ya kazi kuendelea kufanyika, serikali ilitangaza msiba wa kitaifa wa siku 7 ambapo bendera zinapepea nusu mlingoti. Nkurunziza aliongoza Burundi kwa kipindi cha miaka 15 na aliamini sana masuala ya kidini na mwenyewe kujiita mchungaji. Baadhi ya maafisa wa chama chake wanaelezea kifo cha Nkurunziza kama janga kwa nchi hiyo. Taarifa za kuaminika zinaelezea kwamba Nkurunziza alipendelea spika wa sasa wa bunge kumrithi, lakini majenerali wa jeshi walimuunga mkono Jenerali Evariste Ndayishimiye. Mke wa Nkurunziza ambaye alikuwa akitibiwa ugonjwa wa korona jijini Nairobi, Kenya, alirejea Jumanne mjini Bujumbura.